Hivi maisha haya mimi mpaka lini jamani? Ndipo nimekorogeka kabisa, sijui la kufanya mimi. Si afadhali mimi nijiue, sijui nianze na hiyo sumu, sijui tumia kisu wala tumia kamba. Mimi nimekorogeka, ndipo sijui nifanye nini.
Nyanya huyo. Ah. Leo na nini? Kuna msiba? Ah. Nyanya, una nini nyanya? Ah, nyamaza. Basi tulie sote. Una nini nyanya? Nyanya. Ah. Kuna msiba nyanya. Kuna msiba.
Mimi naona afadhali mjukuu wangu nife kwa sababu maisha yamenikoroga. Siwezi kuishi tena.
Ndio maana mimi nataka kufa.
Kwa sababu maisha yamekalia vibaya. Madeni kila siku. Nafatwa, napigiwa simu mara kwa mara.
Kufa mwanzo zuri hilo. Kufa mwanzo zuri bi mkubwa. Mimi nakwambia ukishakufa madeni, sijui wasiwasi, sijui shida, kila kitu kitakutoka. Kwa hivyo kufa mwanzo zuri kabisa bi mkubwa. Hata sasa hivi nakwambia ukifa utasumbuka mtu yoyote. Lakini kufa usianze na kisu, ukitumia kisu tu hapa kijijini utapiga kelele, watu wengi watakusaidia, utakuwa hospitali, utakuwa hujakufa. Ukitumia kamba kujisongonyama, kujiita kitanzi, kusema la kweli pia hii pia si nzuri. Utaendelea piga kelele, watoto kuja mbio hapa kijijini, utakuwa bado hujakufa. Wazo lako utakuja litimiza. Kwa hivyo hii sumu sawa. We kufa tu. Hii sumu nakwambia ukishakunywa tu mara moja tunakuzika wala sekunde.
Hivi wewe mjukuu wangu, nana anipenda kumbe unipendi?
Nakupenda nakwambia kwa sia mzuri huo bi mkubwa. Kama kufa tu haina shida kufa.
Ah, jamani. Kuna siku hizi roho zimekuwa mbaya jamani. Yaani wakubali hivi hivi kirahisi rahisi nyanya yako nife? Eh? Basi wajua mimi bado nataka sima. Basi sifi tena. Sifi tena kabisa.
Sasa utakuja timiza wazo lako.
Sifi tena kama ni hivyo ule sima peke yako. Mimi niache. Ah, wala haiwezekani. Sifi tena.
Sasa wazo lako ndio umelikata hivyo.
Nishairisha. Nishairisha basi. Nimeghairi kabisa.
Timiza lengo lako.
Wala. We, kumbe mjukuu wangu na roho mbaya hivyo.
Sina roho mbaya.
Mimi naona na mwenzangu kumbe wala basi. Kufa shaghairi, shaghairi. Nimeairisha. Sitaki tena kufa.
Moja, timiza wazo lako bi mkubwa.